Tanzania. Wananchi.
Kwa jina naitwa Francis Lemilia, ni afisa katika kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika. Ni kituo ambacho kipo chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ikiwa na jukumu kubwa la kutunza na kuendeleza kumbukumbu za harakati ya ukombozi wa bara la Afrika. Niko na mwenzangu kuelekea maadhimisho ya 62 ya uhuru wa Tanzania.
Radhia Hamisi.
Tunapitia taarifa mbalimbali za kumbukumbu za harakati ya ukombozi wa bara la Afrika ambazo zinathibitisha kuwa Tanzania ilitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa bara la Afrika. Na baada ya Tanzania kupata uhuru, kuna viongozi mbalimbali kutoka nchi za kimataifa zilipata nafasi ya kutembelea Tanzania kwa ajili ya kumpa Mwalimu Nyerere joto kuhusiana na harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Ikumbuke kuwa Mwalimu Nyerere alijenga mahusiano makubwa na nchi mbalimbali za nje kwa ajili ya kupata msaada mkubwa katika kuhakikisha kwamba nchi zingine za Afrika ambazo hazijapata uhuru zinapata uhuru wake. Hapa tunapitia makala mbalimbali ama picha ambazo zinathibitisha kuwa waziri mkuu wa tatu wa India Bibi Indira Gandhi mwaka 1976 aliweza kutembelea Tanzania kumpa sapoti Mwalimu Nyerere kuhusiana na kuhakikisha kwamba nchi zingine za Afrika zinapata uhuru. Katika ziara ya waziri mkuu wa India aliambatana pia na waziri wa ulinzi wa India ambaye anaonekana kama anavyoonekana hapa katika picha akipokelewa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hii inamuonesha Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akimtambulisha makamu wa pili wa rais ndugu Mfaume Kawawa kwa Waziri Mkuu wa India Indira Gandhi alipowasili katika uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam.
Mbali na hapo, katika baadhi ya maeneo ambayo yalitembelewa na waziri mkuu wa India pia alipata nafasi ya kutembelea Zanzibar ambapo alitembezwa katika shule za siasa Zanzibar.
Picha hii inamuonesha Indira Gandhi akipokelewa kwa ngoma za utamaduni alipowasili Ikulu ya Dar es Salaam.
Naam, kutokana na ziara hiyo ya waziri mkuu wa tatu wa India mwaka 1973, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliendeleza ushirikiano mkubwa kati ya Tanzania na India. Na ndiyo maana na yeye alivyofanya ziara katika nchi ya India alipata kutunukiwa udaktari wa heshima kwa kutambua nafasi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ukombozi wa bara la Afrika. Historia hii kati ya Tanzania na India bado inaendelea kama tulivyoona karibuni. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya ziara nchini India kwa ajili ya kuendeleza uhusiano kati ya India na Tanzania, hasa katika masuala ya maendeleo ya kiuchumi, kisiasa, kitamaduni, elimu.
Kana kwa baba Ehobode, twende Yudo tukaonane.
Ni kweli Indira Gandhi amekuwa chachu kubwa kwa wanawake wengi ulimwenguni katika kujihusisha na masuala ya uongozi, na ndio maana sasa hivi tunaona wanawake wengi katika bara la Afrika na ulimwenguni kote wakijihusisha katika masuala ya siasa. Tukiangalia kwa mfano Tanzania tuna rais mwanamke Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndiyo. Mama Samia Suluhu Hassan
Tuna spika
wa Bunge.
Tulia Ackson, daktari naye ambaye pia ni spika wa dunia. Kwa hiyo imekuwa ni chachu kwa wanawake wengi kujihusisha na masuala ya siasa.